Kadhalika uwe na ifa ya kutazama, kuacha kutazama vya haramu, kuwa na kujichunga sehemu mbili, kujichunga kuacha kuvitazama vitu vya haramu. Hivi ni katika jambo hili ni katika vitu vyenye kukuzuia wewe na suala la ilmu, litakuweka mbali na ilmu, kwa sababu siku zote jicho linapotazama likatamani, moyo ufungamana na kitu kile, kitakushawishi tu, kitakushawishi. Shakautu ila Waki' sua hifdhi faarshadani ila tarki almaasi wa arshadani anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Pale amesema fa akhbarani fa arshadani, arshadani ila anna alilma nurun. Imamu Shafi rahimahullahu taala huelezewa kwamba alikuwa na quwwatul hifdhi ya ajabu ambayo leo haipatikani mfano wake. Hifdhi yake ilikuwa ni kali. Wengine wafanya mubalagha mpaka wanasema alikuwa akitaka kuhifadhi kwenye kitabu, akifungua hivi kitabu basi ili asichanganye lazima azibe huku ahifadhi hapa, alafu ndio hifadhi hapa, wa ile maneno kwa sababu akitazama anashahifadhi. Hifdhi yake ilikuwa qawi, hata kama hakufika kwenye kiwango hicho anachokisema watu, lakini hifdhi yake ilikuwa qawi. Wa kaifa la wa huwa imamu min a'immati dunya fi waqtihi. Kwa hiyo al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala alikuwa na hifdhi kali. Sasa kuna kipindi ikawa akisoma hivi katika kuhifadhi ababaika, zamchanganya kidogo. Asema nikamshtakia Wakii, shekhe wake yani, kwamba anatatizika kutokana na ubaya wa hifdhi yangu. Akaniongoza mimi akaniambia acha maasi, na akaniambia wazi kwamba hii ilmu ni nuru, na nuru ya Allah hapewi mtu asi. Ilmu ni nuru. Pengine ukawa unafahamu na hifdhi kubwa, ukaghurika na hilo, ukaona mbona mimi naasi alafu na hifdhi au nafahamu. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala akakuondolea hiyo hifdhi na hiyo fahamu yako, iko siku. Nasalullah al-afia wassalama, nasalullah al-afiyata wassalama, pia ikaondolewa. Au pengine ulikuwa unastahili kuwa na elimu kubwa zaidi, fahamu kubwa zaidi na hifdhi kubwa zaidi kuliko hiyo, lakini kinachokuponza ni maasi. Kwa hiyo arshadani anna al-ilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Kwa talibu ilmi, katika mambo muhimu ambayo watakiwa ujipambe nayo ni kuwa na ifa, kujichunga kuacha vilivyopo katika mikono ya watu na kujichunga katika kutazama vitu vya haramu, ambao ndio mushkilatul yawm, mushkil ndio tatizo la leo, hasa kutokana na urahisi wa vitu hivyo. Watu wanamiliki smartphone na wanakaa faragha nazo, pengine uko chumbani kwako umejifungia tena chini ya mvungu, lakini kiperuzi hivi uangalia hiki, uangalia hiki, uangalia hiki, na cha haramu, hakuna anayekuona ila Mola wako. Ukitoka pale nje watoka na hullatu alkhashiin, na pambo la wanyenyekevu, na uko katika sura ya zuhad. Sawa, hailingani sawa baina ya maasi ya siri na maasi ya dhahir. Mtu ambaye yu'linu al-maasiya ana dhambi kubwa zaidi kuliko yule anayefanya siri, lakini yote ni madhambi. Sasa kusema kwamba pengine hiyo hali inayokukuta ni kwa sababu ya maasi na saghairu dhunub, madhambi madogo yakichanganyikana na yakawa na israfu, israri ndani yake, asbahat kabira, inakuwa madhambi makubwa. Kwa hiyo sisi tujitahidi katika hili, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mkiwa mtajiepusha na madhambi makubwa mnayokatazwa, basi tawasameheni madhambi yenu madogo. Watu watakiwa jitahidi, lakini usifanye mudawama na israri katika saghairu dhunub, ukaona kwamba hii si dhambi ndogo tu, Kwa sababu ni minal muhlikat, zikikusanyika zitakuangamiza. Nasallallahu alafiyata wassalama. نسأل الله كما نسأله أن يحفظنا من بين أيدينا من خلفنا عن أيماننا وشمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ به أن نغتال من تحتنا سبحانه.